Kwa majina yangu ni Patricia na mimi ni matron. Jioni ya siku ya leo tumekuwa tukifuatilia hii maneno ya kurudi kazi War Memorial, na jioni ya leo tulikuwa tunagojea OCPD kulingana na vile tuliambiwa na lawyers tugojee juu washapewa order ya kukuja turuhusu tuingie, because the previous day ile court order ilikuwa imepeanwa, it's like ilikataliwa, hawakuchukua wenye walikuwa wachukue. So imefika hiyo time tukakuja na kulikuwa na wakili wetu, unfortunately amebebwa, plus some staff pia wamebebwa, na tukaweza kuingia hospitali. Gate ilikuwa the padlock, there was no padlock as such, so tuliweza kuingia. Kulikuwa na a few normal guards, then just normal guards from I don't know which company, and tukaingia tu, we went tukaingia hospitali and then we decided to pray. Hatukuwa tumeingia ndani ya hospitali, but just within the corridor of the hospital we decided just to pray, and we were on our knees, and as we were praying, then our advocate was wakili wetu alikuwa huko nje, and then all of a sudden kukakuwa na county askaris wengi sana. They came in vehicles and three police from the Kenya Police, and they just started throwing tear gas na tukachapwa, wakathrow tear gas, wakili akakuwa bado kwa gari na some staff pia wakawekwa kwa magari, and then it was so bad, it was so bad because watu wengine walienda kujificha mochari, wametolewa huko mbio mbio na matear gas. And then we have some staff who stays in the quarter, madirisha zao zimevunjwa na milango yao pia imevunjwa. So now kulikuwa na goons, kumekuja goons, kumekuja county ya askaris na kuna Kenya Police watatu, hao ndio wameingia. Na hao magoons wamekuja wakiwa kama wamejifunga mdomo na wako na mask such that ungewaona. Wamekuja, alafu the worst part is hao magoons wamekuja, alafu wameanza kupiga piga huko ndani, tunasikia tu vitu zinapiga pigwa. Sisi wengine wamecollapse juu ya matear gas, so we don't know.